Watazamaji mnaotutazama kwa sasa, kwa jina mimi naitwa Imani Mbeleka Nkukwe. Tupo na mwenzangu hapa, tunapatikana kwenye akaunti yetu itwayo Imani Nkukwe Rungwe TZ. Tunaelekea kumhoji mzee mmoja ambaye amepata mafanikio makubwa hapa kijijini, aitwaye Kilindu. Huyu mwenzangu atajitambulisha naye jina lake.
Mimi jina langu ninaitwa Saidi Asajile Marura, nikiwa ni mmoja wa familia hii ya Rungwe TZ.
Hapa ndugu watazamaji, kama nilivyowaambia, ndo tunaenda sasa hivi kumhoji huyu mzee. Ni mzee ambaye ni mtu mzima, amepata mafanikio makubwa sana. Sasa hatujajua, kila Mtanzania anajiuliza huyu mzee anafanya shughuli gani, lakini leo mtamsikiza yeye mwenyewe akizungumza. Ndugu yangu, twende tukamhoji huyu mzee.
Asante sana.
Watanzania, kama nilivyowaambia, mzee mwenyewe ni hapa, atajitambulisha jina lake, alafu tutamuhoji baadhi ya maswali machache. Mzee, kwa watu watakufahamu.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Lugano Kilindu au kwa jina maarufu naitwa Masa Kikuku.
Mmemsikia Watanzania, anaitwa Daudi Kilindu. Huyu mzee anajishughulisha na masuala mengi mengi hapa kijijini kwa sababu ana mafanikio mengi, lakini hatujajua ni shughuli gani ambayo anajishughulisha hapa kijijini. Nadhani azungumze mwenyewe kwa kinywa chake kwamba katika mafanikio yake yeye anajishughulisha na nini.
Labda Ima kabla hajafika kujitambulisha kwamba anajishughulisha na nini, lakini Watanzania watahitaji wajue kwamba huyu mzee anapatikana maeneo gani na kitongoji gani au kijiji gani.
Na ni kweli kama ulichozungumza mwenzangu, lakini lazima kwa sababu yupo hapa atatambulisha na sehemu anaotoka. Mzee Kilindu, watu wakusikia unatoka sehemu gani ili wajue hapa tulipo tupo sehemu gani.
Hapa tulipo tuko kitongoji cha Busango, kijiji cha Kalalo, kata ya Rufingo, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya.
Sawa mzee Kilindu. Kitu ambacho tumekuja hapa, tumekuja kuhoji maswali machache mzee, kwamba je, hapa kijijini mzee umepata mafanikio makubwa sana. Mzee unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji. Na mazao yangu ninapanda migomba au ndizi, parachichi na kahawa.
Watanzania mmemsikia anachokizungumza mzee. Mzee uko sawa. Mwenzangu nasemeje? Au una swali lolote la kumuuliza huyu mzee?
Mzee, labda tu mimi ningependa kujua kwamba ufafanuzi kwamba kwa sababu huko tunakopita umekuwa ni mtu maarufu sana kwamba ni mzee ambaye umebobea sana kwenye masuala ya kilimo, lakini sio kilimo tu, lakini pia wewe ni mwimbaji wa mashairi.
Jamani, kama mnavyosikia mwenzangu anavyomuhoji, huu ni mzee, ni mwimbaji mzuri wa mashairi na mashairi yake mazuri sana. Na nadhani hapa ataimba mashairi, lakini vipi mzee, tukikuomba utuimbie kidogo hao mashairi watu wakutazame, mzee unaweza ukaimba?
Niko tayari kuimba kwa sababu hiyo ni fani yangu.
Tunashukuru sana mzee wa Tanzania. Leo mzee anaenda kuimba mashairi, naomba msikilize kwa kina, mjue. Na huyu mzee anapatikana hapa kama alivyowaambia, kijiji chenyewe hiki kiko huku katika kijiji cha Igembe. Ni Igembe ni kama sikosei, lakini alichozungumza kingine sio nikazungumza kwa sababu tayari mshakinakili kukiweka kichwani.
Ni kijiji hiki kijiji kinaitwa Kalalo, lakini kitongoji hiki kinaitwa Busango kwa maelezo ya mzee.
Asante.
Busango, watazamaji, mmenielewa? Busango. Leo mzee anaenda kuimba shairi. Ni mashairi mazuri sana huyu mzee ataimba, ataimba kwa Kilugha alafu baadaye ataimba kwa lugha tuliyoizoea Kiswahili. Mzee, tunaomba utusaidie watu wakutazame. Alafu pia watu wajue ili wakutafuta unapatikana wapi, lakini wameshajua sasa hivi. Lakini mzee, tunachokiomba sasa hivi uimbe mashairi tujue. Je, hayo mashairi mzee unaimba hata watu wakikodi kwenye sherehe unaweza ukaenda?
Sana, nimehudhuria sherehe nyingi za harusi, mikutano mingi hata wilayani, mahali popote pale, sherehe zote za kiwilaya na kimkoa nimeshiriki.
Pia na kwenye misiba mzee.
Misiba pia nashiriki sana.
Ndugu watazamaji, kama anavyozungumza mzee Kilindu yuko sawa, lakini vile watu ambao mnataka labda msiba aweze kuimba kwenye msiba yuko sawa, kanisani yuko sawa, wenye maharambee mbalimbali, maharusi nini, watu wale wa wilayani wanahitaji kwa ajili ya kampeni zao yuko tayari. Watu wenye utamaduni wowote yuko tayari. Mwenzangu, labda kuna lingine.
Labda tu Ima kwamba ningependa kumuuliza mzee Kilindu kwamba vipi mzee, unatumia muda gani kuiandaa mashairi? Kwa sababu nimekunukuu hapa kwa nukuu zangu sema kwamba wilayani wanakuhitaji, mkoani huko, pengine misiba ikitokea au harusi, unajipanga kwa muda gani ili kufanikisha haya mashairi? Maana naona kama ni sasa ni kazi ngumu sana.
Kazi ya mashairi kweli ni ngumu. Natumia kama naweza kusema kama wiki 2 hivi. Unajiandaa kwa sababu ukitunga, unajaribu kusahihisha lugha, wapi ulipokosea, unabadilisha sentensi, Kiswahili kinaenda vizuri, basi namna hiyo. Lakini sana sana ni wiki 2.
Mzee Kilindu, mimi nilipouliza hivi, mfano kwenye sherehe unaweza ukafanya hivyo, lakini pia hata kwenye mikutano ya mihadhara ambayo ni mikutano ya kiserikali unaweza ukafanya hivyo. Hofu yangu ni kwenye msiba. Kwenye msiba unaweza kukuita tu dharura tu ghafla tu kwamba sasa mzee Kilindu tunaomba tukumbushe kidogo shairi kulingana na usia wa huyu mtu aliyekufa hapa ili angalau utufariji. Vipi hapo inakaeje mzee wangu?
Na kingine mzee ambacho naweza nikauliza kwa sababu inakuwa ni ghafla, je, cha muhimu pale wakupe kitu gani? Kwamba jina, sijui amezaliwa lini, sijui nini. Ni vitu vya muhimu, lakini nataka kujua wewe ambacho ukishaalikwa kwenye huo msiba ni kitu gani ambacho naomba wakusaidie ili uendelee kutunga shairi lako.
Misiba inatofautiana. Mashairi mengine ni wengine anataka tumsifie marehemu kwa kazi aliyoifanya, lakini misiba mingine wanataka tuzungumzie mambo ya kijamii. Kwa mfano unaweza kuzungumzia ukimwi, unazungumzia habari ya maradhi mbalimbali. Kwa hiyo ni kiasi tu mtu ambacho anataka nini kwenye msiba ule.
Bwana Ima, labda tungemuuliza mzee kwa hapa angependa Watanzania wasikie shairi gani kwa muda huu?
Mzee, nadhani hiyo issue hii ni issue muhimu sana kwa sababu lazima tujue vitu vingi kutoka kwako. Pia tunahitaji kujua hali ya kwetu, kama umetunga shairi inaelekeana na mambo yako ya kilimo, kama ni hali halisi ya Rungwe, kwa sababu Rungwe ni kijani yetu. Ni Rungwe ni kijani kibichi ambacho tayari kina sifa kubwa. Umesema hapa kuna mparachichi, tunapata chai, tunapata kahawa, kuna mifugo, lakini hivyo vitu vinahitaji visifike kwa sababu tayari ni sehemu ambayo ni nzuri. Rungwe kila mtu anang'ang'ana kuishi hapa kwa sababu kuna chakula cha kutosha, kuna kila kitu Rungwe. Je, hilo shairi linaweza likahusiana na hivi vitu kwa sababu ni vitu muhimu sana kutokana na Rungwe tulionao. Ndio maana tunaita Rungwe fahari yetu. Maana ya Rungwe fahari yetu ni kwamba lazima tupate sifa kwa kupitia vitu vya nyumbani, mashairi, unaona ndizi, vitu vingi, kuna magimbi, kuna nini.
Vitu vya nyumbani, vitu vya nyumbani. Tutumie vitu vya nyumbani.
Lakini pia mzee, tusiende mbali sana ndugu mwenzangu. Mzee basi awaimbie wa Tanzania wamsikilize.
Sawa, tuko tayari kumsikiliza na Watanzania wengine wanaomtazama.
Mzee,
Kwa hiyo shairi langu mimi ninazungumzia uzuri wa Rungwe.
Wacha
tunashukuru sana.
Rungwe ni tamani siku moja niandae shairi linalohusiana na uzuri wa Rungwe, lakini bahati nzuri nilianza na kwa lugha ya nyumbani.
Tunashukuru sana.
Labda baadaye kama nivyo nitatafsiri kidogo kwa lugha ya Kiswahili.
Tunashukuru mzee. Tunaomba Watanzania, tupo na mzee hapa anaenda kuimba shairi.
Batata mwesa baju bangu baponya mugonile, isingu nyonyo kujo basho mwesa musiganile, paposikanu kuguba umyetu sebagilile, unengusyukwa kukaja kutukuyo kubununu. Nengusyukwa kukaja kutukuyo kubununu, otwika twingi kukaja tupeligwe kanunu, ikwikima majanga akaja kakanunu, unengusyukwa kukaja kutukuyo kubununu. Abandu bingi bororo bakindile akapote, bivyusi bakaja boro balile kangi bikwite, ubupe mweko kajilo tubuke tukabakete. Unengusyukwa kukaja kutu uyuku bununu.
Hayo sasa.
Ikyamba Rungwe kiliko kinunu kikunyegenya, pasi kilini nyibuko amisi kusefuka, fisyanju vyope viliko imbonani atukunwaga, unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Indananda apelile amagali gikubopa, Isoko syopatapwile inyisi moswi kwisopa. Uswe mumo tukulile najumo gwa kupisa. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Syope siliko inyisi lufilyo mpaka Kibira. Nkukaigogwe mwalisi kale ndukamulagala. Jitwile yope igesi abandu jikubatula. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Mweluliko nululalo ulukyala peile. Ikiwe kilijonjolo amabwe afilile. Ikijungu ni ndulilo mwakibira pijelile. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Ifitubwini nifisiba vingi vikutingetaga. Mmasoko ikisiwa kingili kyope tukoga. Iswe syope tukuloba ikindi tukulilaga. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu.
Ndugu watazamaji, hii inaitwa Bado Kubaba kwa nimani matu kwa nyenyie, mani nyenyie mapaya kubabia ngoma, ngoma nyenye mbundifu. Ama vifu gakufanikiseni pale kimokiene. Endelea mzee.
Kuno injala najimo tukulya mwenu kusyasya. Tukulya katali kamo nkanwa tukuyobosya. Kangifika tukimwamo bajuba bikufinosya. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Ifula joji kutima ikisuki kubundala. Loli jiti kutukima jikutima lukubala. Ifijinja na sindima mwekanunu fikukura. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Amatoki na masimbi amajabu ni vitugu. Imbange abagajabi amasya wala ni njugu. Kyabunyangwa na mafumbi biliko numusyugu. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Amafumu ni ngomyoro fipambaga filipala. Ifikolo ni fikolo fikuehasya kukaja. Batikugona uturo twesabiku twenelela. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Baliko na balindwana bogile bikunyonyofya. Bikwigesya bikufina pakwenda bikutukofya. Kanwa bikwigegena bikuboneka bajufya. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Ikyuma kyope kinandilinga kulonda ukwega. Ifinyago ng'ombe nandingamba kunu kujobela. Urukwamba mbibi mbibi ikikingi ungibwaga. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Linga ifwa tukulila ulwiho lwitu ingati. Indundu tukusonaga tukulyaga na baputi. Inguku na simbalaga vyabukonu musyugu. Unengusyukwa kukaja kutukuyu kubununu. Mwe bakundwe ngubalaga ndaga ukumbilikisya. Inunu siti kugaga kilabongwa kumalisya. Mwelinga motwaganaga ofwa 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 une ngusyukwa kukaja kutukuyuku nunu.
Ndugu watazamaji, na mtazama wa mzee ameimba lugha ya Kinyakyusa. Kaimba mwanzo mwisho, ilikuwa na mashairi 15, kamaliza, lakini muendelee kumsikiliza, ataimba kwa lugha ya Kiswahili, muendelee kumsikiliza. Sisi Wanyakyusa tunaambia bado kubaba, kwani mani matukwanyanyie manyanyie mapaya kubabia ngoma, ngoma yenyewe ni bundifu. Uso tukuti tuwe Wanyakyusa tujimenye mbombo, jombombo je tulipa kubomba. Vule Nyakyusa.
Kwa kweli mzee Kilindu atukumbushe kwa butali. Tukumbushe kwa butali kwa sababu lugha ya Kinyakyusa ni asili ya sisi Wanyakyusa na Wanarungwe kwa ujumla. Tunapozungumzia Rungwe, lakini pia tunawachukua wenzetu wa Mwakaleli, tunawachukua wenzetu wa Masoko, tunaenda mpaka bondeni Kyela, kwamba mzee ametuwakilisha vizuri kwa lugha ya Kinyakyusa na ndio maana tunajivunia Rungwe fahari yetu.
Kuna neno fulani linazungumza la Kinyakyusa, ni gumu kidogo, sijui nani anaweza kalijibu. Inaitwa ukangengenda nikisienge kumpikigula. Hebu zungumza tu.
Hilo neno kwa Kiswahili tunafafanulia tu vizuri kwamba ukanikatiage mti ule, manake kukatakata vipande vipande. Ndo hapo ulipozungumza Kinyakyusa.
Kwa Kinyakyusa, mimi nataka kujibu kwa Kinyakyusa, ukangengenda nikisienge kumpikigula.
Kwa kweli mimi naendelea kukaa na wazee ili niendelee kujifunza vizuri zaidi lugha. Si unajua sisi vijana wa sasa hivi, na ndio maana tumemfuata mzee Kilindu.
Hebu zungumza tuone. Ukangengenda nikisienge kumpikigula.
Hapana, kwa sisi wa kisasa ni changamoto sana. Unisamehe katika hili sana Bwana Ima.
Eti mzee, wewe unaifahamu sana lugha ya Kinyakyusa, ukangengenda nikisienge kumpikigula.
Labda tumuulize mzee mwenyewe.
Njimenye vije naifahamu sana.
Joba, mimi nataka nisikie kauli yako mzee. Unizungumze ukangengenda nikisienge kumpikigula.
Ukangene kisiege umpiki gura.
Ukangengenda nikisiengeko umpikigula.
Ukangene kisiege umpiki gura.
Kuna lingine na amabifu gafuka nikikisenie pale kimokiene.
Mabifu gavimesene pale Kimokeni.
Eti mzee, wewe unaifahamu lugha ya Kinyakyusa, amabifu gafuka nikikisenie pale kimokiene.
Amabifu gabifanikisye pamapene, gafifanikisye pamapene.
Ndugu,
Ima labda tu niseme tu kwamba kuna Kinyakyusa halisia cha kuzungumza, lakini kuna Kinyakyusa tu ambacho ni cha mitaani ambacho mtu anaweza kazungumza, lakini ndio amezungumza ni Kinyakyusa, lakini sio ufasaha wa neno husika.
Sasa kuna lugha ndogo tu kabisa. Bado kubaba kwa nimani matukwanyanyia.
Hiyo ni misemo tu. Hiyo ni misemo ambayo kila mtu anaweza akaitamka kwa namna anavyoweza yeye. Bwana Ima, acha masiara.
Ndugu wa Tanzania, ametusikia kwa kina, tulikuwa na tafsiri lugha yetu ya Kinyakyusa, lakini bado kuna Kinyakyusa ni kigumu kwa ujumla, lakini yule yote mtu yoyote unayemuona yupo kijijini sio kwamba anajua Kinyakyusa. Sasa hivi ni digitali, masuala analojia ishapita. Leo tunaendelea kabisa kumsikiliza mzee, ataimba shairi kwa Kiswahili, muendelee kumsikiliza. Huyu mzee mtunzi mzuri, wale wanaokuwa na sherehe mzee yupo, wanaokuwa na misiba wanahitaji kupambiza msiba wao mzee yupo, wanaokuwa na sherehe zozote vipa imara nini mzee yuko tayari kufanya. Wale ambao wanakuwa na matamasha kanisani mzee yupo pia. Nina MC. Unajua mwandishi wangu wa habari ni MC. Hebu Malua jitambulishe, MC wa wilaya au MC wa mkoa au MC wa kijiji?
Kwa kweli mimi ninafanya shughuli za kimsingi, maana kwenye akaunti yangu mimi naitwa MC wa Yesu mchungaji wa mchana. Hizi shughuli ninaziweza sana.
Huu ni MC jamani, mimi wa MC si kusomea wala sijui maana MC. Huwa mimi ni msikilizaji tu. Mzee, basi tuanze tukaendelea kutazama Watanzania pamoja na watu wa nchi za karibu, mfano Kenya, Uganda, wote wapate kitu kutoka kwako.
Lakini Ima, kabla hajaingia kwenye shairi hili la Kiswahili, kuna beti moja nimelisikiliza linazungumzia kwenye maana ile ile ya Rungwe fahari yetu. Amezungumzia Mto Kiwira. Mto Kiwira amezungumzia daraja la Mungu, lakini pia amezungumzia Kijungu, amezungumzia na Ndolero ambazo zinapatikana kwenye ule mto. Lakini angetupa tu sifa moja ya daraja la Mungu ili Watanzania pia waweze kujua. Tunaamini kwamba kupitia kipindi hiki watu wengine kupitia mzee wetu Kilindu watatamani waende wakalifahamu kwa kina ili daraja la Mungu sasa na alivyoimba kwenye shairi lake.
Mzee, Anachozungumza MC hapa mimi nimempata vizuri. Watu wanatakiwa kujua vitu vingine. Unajua vyanzo vyovyote, ule utalii wa ndani. Utalii wa ndani mara nyingi lazima watu wajue. Je, vinapatikana vitu gani? Je, na sifa ya daraja la Mungu ni sifa gani? Ni vitu gani vinavyopatikana kwa? Na ni kwa nini waliliita daraja la Mungu? Au nitanielita Bukoba?
Sio Daniel Bukoba nayo ipo, lakini daraja la Mungu ni kwamba lile tangu mwanzo limejengwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu hamna mwanadamu yote ambaye amekwenda kulijenga kama lilivyo. Ni daraja ambalo lipo tangu asili, ndio maana linaitwa daraja la Mungu, kwa sababu hakuna binadamu yoyote aliyekwenda kulijenga. Au wanakijiji akakusanyika kama tunavyokusanyika kwamba sasa twende tukajenge daraja au tunani, lakini sasa hivi ile limejengwa tangu asili, ni maumbile Mungu ndivyo alivyoumba yeye mwenyewe.
Watanzania mmemsikia vizuri mzee Kilindu. Mzee Kilindu ni mtu wa zamani, kwa hiyo vitu vingi tunavitoa kutoka kwake. Pia kuna Mlima Rungwe hapa, lakini bado hawajausifia, lakini Mlima Rungwe kila mtu anaufahamu. Kwa hiyo mzee, twende moja kwa moja mzee aimbe watu wamsikilize.
Ndio, pamoja na kumsikiliza Bwana Ima, amegusa mpaka ameondoka hapa, ameenda mpaka Masoko. Masoko amezungumzia habari za Kisiba. Habari za Kisiba.
Yes, sir.
Unatuambia nini kuhusu Kisiba labda mzee Kilindu, kwa ufahamu wako? Inaonekana umefuatilia hayo mazingira kwa karibu zaidi, pamoja na kwamba Masoko iko mbali.
Na ni kweli pia kuna Ziwa Ngosi. Unajua ni vitu ambavyo vinapatikana hapa kwetu. Ziwa Ngosi, kuna Kisiba. Lakini pia mzee amezungumzia Kisiba, ni nini Kisiba kwa sababu anaifahamu vizuri. Na je, hata Ziwa Ngosi unaifahamu vizuri jinsi ilivyo mzee? Watu wengine wanaambia Ziwa Ngosi ilitoka Mlima Rungwe. Kulikuwa na kaziwa kadogo kalikuwa na majani majani. Kwa baada ya kukatoa wale machifu, nasikia walikaa wale machifu wakaamua kukahamisha, walichoma lile jiwe baada ya kuonekana watu wanapotea, wakachoma jiwe. Walivyochoma kalirushia pale. Kaya nasikia kalihama kalienda huku maeneo ya nani? Ya namba 1 huko ndani, si ndio? Lakini hii mzee unaweza ukasimulia kidogo, maana kila tunaposikia naambia kalikuwa Mlima Rungwe, lakini baada ya watu kupotea machifu walikaa wakaamua kuchoma jiwe, wakaliusha pale na dawa, alafu lile ziwa likahama. Hebu unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na hilo Ziwa Ngosi?
Asante. Ziwa Ngosi ni kweli unachosema, na mimi historia hiyo nimeipata kwamba ziwa lio limehama. Limehama kama unavyozungumza ndivyo na mimi nimefuatilia historia hiyo kwamba limehama sehemu na likaja sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri ni historia ya ukweli kabisa ambayo na sisi wababu zetu walikuwa wanaendelea kutusimulia.
Tunashukuru. Alafu pia kuna Kisiba. Kisiba nasikia maji yatoki na kuingia. Inakuwaje kuweje hapa? Na nasikia na mimi ninapoliona nimewahi kufika pale. Na ni ziwa la kawaida. Lakini watu wanaambia pale kuna uwezekano wa kupotea kwa sababu pale wengine wanaambia chini kuna madini ya kutosha, wengine wanaambia nini. Lakini hili lina kweli wote kwamba pale chini kuna madini.
Sidhani labda, ila tunasikia tu habari zingine kwamba pale Wajerumani waliweza kudondosha hela pale. Kwa hiyo labda ndio madini wanayozungumza. Ni historia lakini kwamba kuna Wajerumani pale walipofika pale wakadondosha hela na pale chini wakizungumza kwamba kuna madini, basi tunazungumza habari za pesa ambazo wenzetu wa Jerumani waliziacha pale.
Tuzungumzie dhahabu eti.
Labda Ima, pamoja na kwamba haya mambo yapo, tunaamini kabisa kupitia hili shairi na mambo mengine, watu wakati wanaendelea kuangalia na kujiuliza ni nini kifanyike, na wengine wanaendelea kwenda, acha tumwache hivi.
Mzee, tunakutegemea. Hebu waimbie Tanzania wakutazame, wakusikize vizuri kwa sababu sisi tunahitaji vitu vingi. Unajua watu kwanza kabla hawajaimba mzee. Sisi jamani wenyewe wa Tanzania, sisi tunapatikana kwenye akaunti yetu iitwayo Imani Rungwe TZ. Ingia YouTube pale, fanya angalia, tuna vitu vingi, tunafanya filamu, tunahoji watu kama unavyoona hivi, tunafundisha watu vitu vingi unajifunza kwa kupitia akaunti yetu. Kwa watu wanaotaka kututazama, ingia kwenye akaunti iitwayo Imani Nkukwe Rungwe TZ, utapata vitu vyetu, utapata mashairi mazuri, utapata wazee wa busara kama hao, watakufundisha vitu vingi kwa kupitia akaunti yetu. Mzee, tunaendelea.
Asante. Kina baba, kina mama wote nawasalimia. Ninatamani kusema mengi mtayasikia. Maneno yenye neema Mungu alonijalia.
Nataka ishi Tukuyu nyumbani kwetu kuzuri. Mimi ninaitamani Tukuyu wilaya nzuri, yapo majabu jamani na tumepewa vizuri. Wazungu wanatamani kwetu hakuna dosari. Nataka ishi Tukuyu nyumbani kwetu kuzuri. Wamejaa ukarimu tena ukarimu sana, jadi yao ukarimu tuje Rungwe kuwaona. Uvivu kwao haramu, wao ni watanashati. Nataka ishi Tukuyu nyumbani kwetu kuzuri. Kuna mlima mzuri Rungwe inameremeta, chini kuna maji safi chemi chemi tunapata, na madawa ya asili tumbo likifurukuta. Nataka ishi Tukuyu nyumbani kwetu kuzuri. Mungu kagawa mipaka ya moya napita magari, tambalale ameweka mabonde yapo mazuri. Kamwe hatuna mashaka mafuriko yakijia. Nataka ishi Tukuyu nyumbani kwetu kuzuri. Tunayo mito hakika Rufilio mpaka Kiwila, Mwalwisi Igogwe Nkuke Kalendu Kamlagala. Mafuriko yakifika tunabakia salama. Mimi nataka kuishi Tukuyu ni nchi nzuri. Kuna daraja muhimu aliloliumba Mungu, kuvuka laleta muhasa kwetu walimwengu. Ikiyungu ni adimu kinavutia wazungu. Mimi nataka kuishi nyumbani kwetu Tukuyu. Visiwa pia visima kuona vinapendeza, masoko kuna kisiwa kingili kinaangaza, na samaki tunashiba pia zingine tunakula. Mimi nataka kuishi nyumbani kwetu kuzuri. Tukuyu haina njaa, tunakula tunasaza, tunakula kila saa, tunakula tunashiba. Kizuri kinavutia wanawake wakipika. Mimi nataka kuishi nyumbani kwetu kuzuri. Mvua inavyonyesha udongo unaroana, tena tuwaifurahia inanyesha tunaona. Migomba inavyokuwa vizuri yaonekana. Nataka ishi Tukuyu nyumbani kwetu kuzuri. Wapite na wapote na wasichana wameoga kwa uzuri, wanatembea madaha kwa maringo unataka, mioyo yao kigusa kama wana dosari. Mimi nataka kuishi chumbani kwetu Tukuyu. Na mali zetu ndogo kama wataka kuoa, ng'ombe na pesa kidogo na dume linaanzia. Mkaja kwa mama ni wigo, hiyo pia kutambua. Mimi Nataka kuishi Tukuyu nyumbani kwetu.
Tunashukuru sana mzee Kilindu, tumekusikiliza kwa umakini na Watanzania wamekuona. Ndugu yangu, umeshamuelewa lakini.
Kwa kweli mzee ni noma. Na hii ni hazina kubwa Bwana Ima kuwa na mzee kama huyu kwenye kijiji hiki, kwani wazee wengi sana wamekufa na vitu vyao walivyo navyo. Labda tu ningemhoji mzee kwamba mzee, haya maisha bwana tunapita, lakini vipi kwa fani hii ulio nayo, kuna mtoto yoyote umemwachia kama urithi ili hata ukifa tuje tujifunze mambo kama haya kutoka kwake, au hiki kitu ni chako mwenyewe?
Yaani hiki kitu sijui hawana hamu, labda babu ndo mmoja mmoja anagusagusa, lakini wengine watoto hawa alijaribu kijana lakini akaachia njiani, lakini wengine hawa hawapendi. Ila babu yangu mmoja mtukutu, nafikiri na namuomba Mungu kabla sijaaga dunia hii niweze kumridhisha. Na mimi na hamu sana nikije ikapotea.
Na sisi pia tuna hofu kwamba usije ukapotea na kizazi. Tunaamini kabisa kwamba kwako kuna tunu. Ni labda unaweza ukatukumbusha tu kwamba ni mtoto yupi ambaye pengine alijaribu kugusagusa na katia njiani kati ya watoto wako?
Yupo kijana alijaribu, yuko Meshaki. Sasa ni mwalimu.
Mzee.
Nadhani huyu pia alikuwa anafuatilia. Na mtoto wangu mmoja mkubwa pia anaitwa Nyigulile. Hao walijaribu kugusia gusia, lakini wengine hawa hawapendi, hawataki. Nina watoto wengi karibu 9. Na familia, mtu wa familia kubwa, lakini wote hawa wanapenda. Lakini hawa wawili, Meshaki yeye ni mwalimu sasa. Alijaribu labda kwa sababu ya fani yake, alijaribu jaribu lakini akaachia njiani. Anyigulie je akajaribu na kwenda alipokuwa Dar es Salaam huko, mzee, mashairi yao nifundishe. Nitatafuta na mkalimani na nani mtaalamu ili uweze kutoka, lakini mpaka dakika hii na ameachia njiani.
Jamani, sisi tunashukuru mzee kwa kupitia akaunti yetu, application yetu, sisi tunapatikana kwa Imani Nkukwe Rungwe TZ. Wale wanaotaka kutufuatilia tunapatikana YouTube, hatupatikani sehemu yoyote zaidi ya YouTube. Jamani, tunaombeni fuatilieni vitu vizuri. Mzee, sisi tunashukuru sana, Watanzania wamekutazama, Wakenya wamekutazama, Waganda wamekutazama, Warwanda wamekutazama. Lakini pia mzee, sisi tuko pamoja bega kwa bega, tutahitaji kabisa mzee, kama kuna uwezekano. Jamani, huyu mzee anataka kufadhiliwa. Mtu yoyote ambaye anaweza kumfadhili hapa, mzee yupo hapa, anafanya vizuri. Hapa tulikuwa tumemkurupusha tu ile mzee akujiandaa, lakini mzee akijiandaa anazungumza kama story. Kwa jamani, huyu mzee anahitaji ufadhili wa Tanzania, muoneni huyu mzee anapatikana wilaya Rungwe, Rungwe kata ya Rufingo, anapatikana hapa. Yupo mzee, yupo amejaa tele, ila ana shughuli yake, na mzee ana mifugo yake, ana mashamba makubwa na ana mbolea ya kutosha, na ndio maana mashamba yote yanastawi vizuri, ndizi za kutosha hapa. Jamani, mzee hana shida, isipokuwa fani yake hataki ipotee jamani. Mzamini mzee jamani, mzamini mzee jamani, naomba mzamini mzee. Sasa tunashukuru sana mzee, lakini tutaendelea kuwasiliana.
Asante.
Tutaendelea kuwasiliana.
Kwa kweli mzee ameupiga mwingi. Hongera sana mzee.
Haya Watanzania, Watanzania, wa Kenya.
Hongera sana mzee. Hongera sana. Asante sana.